Stori moja ya watu ambao wamehukumiwa kwenda jela kwa kosa la kuoana ama kukaa kama mke na mume, mtu na dada yake. Chukua hiyo ndugu yangu, utakuja kutueleza hapa hiyo kiundani, maana hiyo unaweza kuwa unaifahamu hiyo, umeipitia ama umeweza kuishuhudia, kuiona. Kuna watu wengine wanasema sio dhambi.
Ndio.
Yeah, kuna watu wanasema, sio mimi ndo nasema, nilikuwa nasikia kwamba sio dhambi, yaani ndugu kuwa na mahusiano, na ilikuwa inasemekana kuna baadhi ya sijui ni mila kwamba watu wanaoana,
Asa, ndo maana nikataa niulize kwamba nikataka niulize mahakama imetumia kifungu kipi kwa hukumu hawa.
sijui ni mataifa watu wanaoana, na ikasemekana kwamba ni jinai. Yaani kuna mawakili wanasema ni jinai, yaani hapo unapewa kosa la jinai kuweza kuishi na ndugu yako.
Kila kitu ni kosa, lakini sasa linategemeana hilo kosa limefanyika kwa kulizia au kwa huenda hata walikuwa wanakaa pamoja lakini hawafahamiani, wamekuja labda kufahamiana siku za hivi karibuni.
Wameonewa.
Sasa hatujajua zaidi, kwa hiyo tutakuja tuichimbue.
Aya, hii wiki bwana watu wameenda sana jela. Kuna mwingine pia ameenda jela miaka 6 au ndio kutoka kuambia miaka 20. Kuna sasa ndio unashangaa, yani kakosa iko tu mtu na dada yake miaka 20 jela. Aya, kuna mwingine hapa miaka 6 kwa kosa la kumkata sikio mtoto kisa mayai.
Mwezi bado hujaisha, ndo kwanza hii leo tarehe 8.
Takuja kusikia hapa. Lakini kuna nyingine hapa, kuna mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuua mama yake kisa mashamba.
Mbona huu mwezi wa kifo vifo vifo
Polisi wiki mbili hizi wako bize sana
kwa kweli. Na
kuwatafuta watu waliopotea.
ukiachilia hayo huko Kilimanjaro kuna wengine 8 na hisi kifungo tu kinawasubiri, wanatuhumiwa kwa kuhusika katika kifo cha aliyekuwa anagombea ubunge
Au ndo walio okay.
Daudi. Kwa mengi ambayo tutakuja kuyaeleza hapa na tutasikia pia kutoka kwa
Endelea kuwazawaza kuliwaza jeshi la polisi na matukio ambayo yamezidi kuwa mengi zaidi mezani kwao kuyafuatilia, hasa kwa wale wanaopotea. Sasa sema wanapotea, sijui
Ni
wanatekwa. Kuna mwingine pia usiku wa jana kuamkia leo wameweza kupotea.
na story ni ile ya utekaji.
Story ni ya utekaji. Alafu huyu yeye ni ila yeye huyu ni mfanyabiashara wa duka, sijui ni duka sijui nini, ndio unaweza ukawa unafahamu vizuri mawakala, maanake ni wakala. Kwa hiyo pia naye ametekwa na watu wasiojulikana.
Wakala kukana kutoa miamala.
Wakala wa miamala.
Mwanangu nitumie 5,000 nikia vocha huko.
Ametekwa na watu akapita naye. Hiyo Dumila Kilosa mpya kabisa. Kwa hiyo askari polisi pia wapo na hilo msako wa kuona kwamba wanampataje.
Wanampataje? Matukio ndani ya mwezi huu kama vile ambavyo mapema hapa ndugu yangu Mheshimiwa Faustini alituambia kwamba ni mwezi ambao una heka heka nyingi sana, na actually shida inakuja ni kwamba kwa sababu kuna tukio moja pengine ndo kubwa zaidi kuliko matukio mengine katika taifa letu ambayo katika kipindi hiki au mwezi huu, pengine labda kwa sababu hiyo ndio maana yakitokea pia matukio ya aina yoyote ndani ya mwezi huu yanakuwa yana uzito fulani tofauti na miezi mingine ya kawaida. Yaani hatumaanishi kwamba mtu kutekwa Januari ni kawaida tofauti na kutekwa kwenye Oktoba au uchaguzi, ila kuna utofauti. Tofauti unakuja kwamba kila kitakachotokea kwa namna moja ama nyingine kitahusishwa na tukio la ndani ya mwezi huu, si ndivyo?
ambalo linakuja mbele.
Kwamba ni kwa sababu ya lakini inawezekana kwamba pengine ni tukio ambalo lingetokea hata mwezi wa 11 likawa kawaida tu kwamba ni tukio la aina fulani kwa sababu ya kitu fulani, lakini changamoto kubwa ambayo jeshi la polisi nao sasa hivi ni kutenganisha kwamba matukio haya yanayotokea sasa hivi yana uhusiano moja kwa moja kwa sababu ya kuelekea tarehe ile, ama ni mfululizo wa matukio tu ya kawaida yanayotokea.
Yeah.
Na ndo hapo ugumu na unapokuja. Mfano ila mfanyabiashara wa Kilosa Morogoro, Liunganishe labda na inavyosemekana, kwa sababu taarifa kutoka upande mmoja tu anasubiriwa, ya upande mwingine anasema ndo amechukuliwa, ametekwa, utakavyopenda kuiweka, lakini kwamba ni hayupo, lakini upande mmoja anamsubiri.
Kilosa. Ametekwa.
Kwa hiyo tuashumu kwamba pamoja na huyu mfanyabiashara wa wakala lina uhusiano gani na lile la yule ambaye anasubiriwa aende polisi, bwana Polepole, si ndio?
Pole pole.
Sasa ukirudi sasa kwenye kusikiliza stories za matukio yote ambayo ndio hapo sasa unapokuja kuona kuna ugumu fulani wa kutenganisha kwamba pengine hili la kawaida, yani halihusiani na hili la uchaguzi, limetokea tu ndani ya kipindi hiki kwenye joto hili na vuguvugu hili kuelekea kwenye jambo hilo, lakini not necessarily kwamba ni kwa sababu amesema hivyo au kafanyiwa hivyo ndio maana mwisho wa siku ikaendana na nini na jambo la tarehe 29. Ijapokuwa ni ngumu kutenganisha. Very very ni ngumu. Unaweza kuchukulia moja tukio labda limetokea ukasema labda kawaida tu. Kwa mfano ile kaka na dada, unaweza kusema hilo la kawaida, lakini kumbe labda ni sehemu ya mipango ya tarehe 29 kwamba watu vichwa vihame. Yaani kuna shida kidogo sehemu kwenye taarifa zinazotoka sasa hivi na jeshi la polisi kutoka na shughuli kubwa sana, kwa sababu mpaka kufika na baada pia ya tarehe yenyewe hiyo, Mungu atusaidie tumalize salama, stories zitakuwa nyingi sana kwenye vituo vya polisi. Malalamiko yatakuwa mengi sana kwenye madawati ya askari polisi hapa nyumbani Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama vile kuna hali fulani pia ya matukio haya kwanza kutokea kwenye kipindi ambacho ni kigumu kidogo. Kwa hiyo inavyozidi kutokea lazima uwe alert, yaani usichukulie pia kawaida, na hekaheka zitakuwa nyingi kwa sababu tunaelewa hata uchaguzi ulioisha pia mambo hayakuwa mabaya kiasi hiko, lakini kuna zile heka heka. Kuna kituo fulani wamegomea sijui matokeo, au sijui kuna gari sijui limechelewa, au kuna kauli ilitolewa wakati wa jambo fulani limeleta vurugu. Unajua mkusanyiko wa watu wengi na mambo mengi. Kwa hiyo kuna vijiheka heka vitatokea vya aina fulani, huwezi kuzuia hiyo migongano. Ikawa vile kwenye daladala saa 3 usiku, alafu ndani ya daladala wakati mnarudi nyumbani na kwenye kafoleni, apande mtu ambaye kalewa ndani ya daladala, awepo mtu ambaye kalewa, alafu awe na mtu ambaye ana msimamo kuhusu watu ambao wanalewa, yaani kwamba naye ana msimamo wake tofauti na watu wanaolewa. Alafu kwa bahati mbaya hao watu wagusanishe mabega, unategemea safari itaisha salama bila kelele kelele za aina yoyote, amenikanyaga na yule pombe zako. Yaani kuna kaji kitu katatokea mkusanyiko watu unapokuwepo. Sasa vuta picha mkusanyiko kipindi cha uchaguzi ambapo kila mmoja na akili zake. Ndio shida inapokuja, kila mmoja na akili zake, anajua ameenda kufanya nini pale. Alafu paishe salama, jambo la kushukuru. Kwa hiyo obviously kuna namna fulani, kuna kukwazana kutatokea. Hatusemi kupigana, kuumizana, sio kugoma, sio kutibua. Kuna makwazo ya kibinadamu yanaweza katokea kwenye mkusanyiko wa watu wengi, zikatokea pilika pilika ambalo naamini hata chaguzi zilizopita zimetokea baadhi ya kero kero kama hizo, na polisi waliweza kusuluhisha kwa sababu walikuwepo nao tukio, na masuluhisho yanategemea aidha kuondoka wote na kwenda nao kituoni pale pale jambo likaisha. Kwa hivyo vitu vipo, ila issue kubwa ni kwamba haya matukio sasa hivi yanayosemwa ya utekaji, mtu anaweza kapotea tu hata kwa mazingira ya kawaida pia kapelekwa kwenye utekaji. Mtu anaweza kapotea kwa sababu ilipaswa apotee kwa mazingira aliyokuwepo. Sio, unanielewa? Kwa mfano ni swala la biashara. Ushanielewa? Labda ni biashara ama ni